Gitonga kutoka kaunti ya Kwale. Nafikiri shughuli rasmi karibu kuanza ya kuapishwa kwa mawaziri wapya 9 kama sikukosea, Niki. Pengine waweza kutueleza nyadhifa zao ni zipi na pengine kwa nini imechukua muda mrefu katika wao kuapishwa? Najua walikuwa washafanya mageuzi ya kutaka kuwa na wapya. Je, wamekuwa kazini kabla ya kuapishwa ama namna gani?
Na asante Nimrod, na kama tu unavyoona tayari gavana wa kaunti ya Kwale pamoja na naibu wake Fatuma Achani, spika wa bunge la kaunti ya Kwale Sami Rua pamoja na kamishna wa kaunti ya Kwale Ngumo Karuku tayari wamewasili kuona kwamba mawaziri watatu wanaweza kuapishwa kuweza kuchukua nyadhifa mbalimbali. Hii ni baada ya kwamba gavana aliweza kuchaguliwa mwaka 2017, na alipochaguliwa basi kuna majina mawili aliweza kupendekeza kuwa kushikilia kama mawaziri, ambapo aliweza kupendekeza Safina Kwekwe kuwa waziri wa utalii pamoja na Hassan Mwakulonda kuwa waziri katika public administration. Lakini kwa bahati mbaya basi wawili hawa waliweza kukataliwa na bunge la kaunti ya Kwale kwa kile wanasema kwamba hawakuweza kufikisha vile vigezo hitajika vya kuweza kushikilia wizara mbalimbali.
Wanaelekezwa waweze kusikiliza. Mwenyezi Mungu, tunakuomba viongozi wetu hawa wa kaunti ya jimbo la Kwale wakiongozwa na Mheshimiwa Gavana Mvurya na deputy wake Fatuma Achani, nao pia wajalie kheri katika uongozi wao, wajalie kuwapenda wale wanaowaapisha na wananchi nao wapende wale ambao pia wataapishwa na wapende viongozi hao wawili.
Ndio imeweza kumlazimu gavana kuweza kuchagua wapya ambao waliweza kupigwa msasa kama wiki moja, kama mwezi mmoja hivi uliopita, na kwa sasa hii leo wanaapishwa, ambapo kutaapishwa mawaziri watatu, ambapo waziri Nasib Omar anatarajiwa kuapishwa na kuchukua nafasi kama waziri wa utalii, pamoja na huyu wa public administration ataitwa Sylvia Chidodo, naye kunaye Martin Kuya Anyange atakuwa waziri wa maji ama waziri wa huduma za maji.
Mwenyezi Mungu, twakuomba pia kwa vile wakati tunawapisha hawa kama watu wa Kwale, vile vile tunavyowapisha pia gavana nao kama watu wa Kwale. Mwenyezi Mungu, tuondolee ukabila pia katika Kwale, ulete mizizi ya kabila tuondolee mizizi hii katika Kwale. Pia tukipiga kura kipindi kijacho tupige kama tulivyopiga mara ya kwanza, bila kuangalia ukabila, bali juhudi ya mtu na utendaji kazi wa mtu.
Mbali na hayo pia kutakuwa na makatibu jumla ya 11 watakaochukua nyadhifa mbalimbali katika wizara ambazo zimeweza kugatuliwa kwa mujibu wa katiba, ambapo kutakuwa na makatibu kutoka kwa public service, wizara ya afya, maji, mashamba, utalii pamoja na katibu katika swala zima la biashara na kilimo, ambapo tayari wameweza kuwasili hapa.
Sallallahu alaihi wasallam. Shukran sana Alhaji Saidi kwa maoni hayo. Basi wananchi watukufu, tuko hapa leo kuwapisha mawaziri wetu watatu, na pia kuna wale ma chief officers ambao wanapewa kazi upya.
Na sababu ya makatibu 11 kuweza kuapishwa upya ama kupewa barua zao za kupewa kazi na gavana Salim Mvurya ni kwa sababu waliweza kukamilisha muda wao wa kufanya kazi, kwa sababu wengi wao walikuwa makatibu katika serikali ya awamu ya kwanza gavana Salim Mvurya ambaye aliweza kuchaguliwa kwa mara ya pili, na muda wao wa kuhudumu kwa miaka 5 umeweza kukamilika, wakahitajika kuweza kutuma maombi mapya ya kazi, na ndio leo wanapewa vyeti vya kuhudumu katika wizara mbalimbali, pamoja na hao mawaziri watatu wanatarajiwa kuapishwa kuweza kuhudumu katika wizara ya utalii, maji pamoja na wizara ya public administration.
Pia gavana atakuwa anawapatia barua zao ili waweze kuingia katika ofisi zile rasmi na kuweza kuwahudumia nyinyi wananchi. Na haya yanafanyika kwa sababu juhudi za county government zinajulikana kote, na hawa basi wanapewa majukumu ya kuhakikisha kwamba juhudi zile hazirudi chini, bali zinaendelea mbele. Na moja kwa moja basi ni mwalike Principal Magistrate wetu ili tuanze shughuli hizi za uapishaji. Karibu Honorable Patrick Odinga.
Tayari washawasili, ni maombi tu yanaendelea. Baadaye tutaweza kuzungumza na gavana wa kaunti Salim Mvurya pamoja na naibu wake na huyu Sami Rua ambaye ni spika wa bunge la kaunti hii kuhusiana na swala zima la uapisho, na je, uhusiano wao ni upi baina ya serikali ya kaunti pamoja na bunge la kaunti hii, kwa sababu tuliona kwamba wakati ule Mvurya aliweza kuteua mawaziri wawili waliweza kukataliwa na bunge la kaunti ya Kwale, ikisemekana kwamba basi huenda uhusiano haujakuwa mzuri, lakini kwa mara ya kwanza tunaona kwamba wapo pamoja, wameweza kutumia jukwaa moja. Basi tunataraji basi inaonekana hizo tofauti zao za kisiasa inaonekana wameweza kuzitatua na wameamua kutumikia wakaazi wa Kwale. Kwa sasa sina la ziada, narudi kwenu studio, tutawajuza katika taarifa zijazo walioapishwa na yale ambayo gavana wa kaunti hii na viongozi walioandamana naye watakayozungumza. Narudi kwenu studio.